Kukusanya maoni ya wakaazi kuhusiana na mustakabali wake. Mwenzangu Elvis Kosgei yupo huko, tuvuke moja kwa moja tupate kujua yanayojiri sasa hivi.
Jopo kazi lenyewe limefika hapa katika eneo la Tambach, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo kama unavyoona ndio kikao rasmi ambacho kinaendelea, wadau mbalimbali wakiwemo gavana wa kaunti hii ambaye tayari amejikita pale ili kuhakikisha kwamba wanatathmini na kukusanya hasa maoni kutoka kwa wananchi. Ni kikao ambacho kimeanza rasmi siku ya leo. Wanasema kwamba wanazuru kaunti mbalimbali ili kuwa tuna uwezo ama kujua ni yapi ambayo watahitajika hasa kwenye mtaala ambao umekuwa ukipigiwa upatu na vilevile kuzua hisia mseto miongoni mwa wadau mbalimbali. Basi nitawahoji tu baadhi yao wakiwa washikadau ambao wamefika hapa siku ya leo, labda nikianza na gavana wa kaunti hii ambaye ni Wesley Rotich, atuambie je, ni yapi ambayo watakuwa wakizungumzia na hasa ni mambo gani ambayo wamekuwa wakiapa kipaumbele. Asante sana kwa kujiunga nasi. Najua kwamba jopo kazi liko hapa ili kutathmini masuala ya mtaala au CBC. Je, ni yapi ambayo leo mtakuwa mnayapa kipaumbele?
Asante sana. Tunataka kushukuru kwanza President, kabla hatujasema chochote ni kwamba tunashukuru kwa sababu alifikiria Wakenya wengi sana walikuwa wamekuwa confused ya kwamba hii system ya education hatujui inaelekea wapi, na tumepeana views yetu. Mimi kama governor nimepeana views yangu na pia education board yetu ya Elgeyo Marakwet County, lakini wananchi wengi bado wana mambo ambayo wanapeana, na nataka kushukuru kwamba leo tuko na Profesa Munafu na pia tuko na Profesa Some na team yao ya Presidential Working Group. Sisi kama wakaji wa Elgeyo Marakwet County tumekuwa na wasiwasi kwamba unapeleka mtoto aende secondary school waanze kulipa fees mtoto wa grade 7, grade 8. Mimi kama governor najua watu wangu ya kwamba wamekuwa wakistruggle even to pay the other 4 years. So ukiwaongezea miaka mingine mawili itakuwa 6 years secondary hiyo ya kulipa fees na bado university. Kwa hivyo na hii uchumi ya Kenya itawamaliza. Tumesema ya kwamba kama ni lazima tufanye CBC, wacha wabaki kwa hiyo, walete walimu. Ni rahisi kuleta walimu waje hapa nyuma kuliko kuwapeleka wanafunzi waende mbele, ili iwe rahisi. Pia tumeomba ya kwamba kila kaunti lazima iwe na university. Tunajua universities wengine wamekuwa wanasema kuna challenges, lakini challenges haitaishi milele. Tunataka kila kaunti ikuwe na for equity, kila kaunti iende pamoja. So mimi pia ningependa kusema kwamba profesa hapa tumewaambia wafungue njia, like mtu akiwa ECD aone anaenda wapi huko mbele. Kwa sasa ni confusion, hakuna mtu anajua tunaenda wapi. Ingawaje tungependa watoto wetu wapate education ama ile elimu bora. Huwa wanasema elimu lazima iwe bridge, lakini sasa hata hii bridge ni kama itakatwa kwa sababu wale maskini hawataweza kufikia hiyo hata bridge yenyewe. So ningependa labda nipatie profesa aseme jambo pia.
Asante sana, karibu bwana Profesa.
Mine is to simply thank the governor, thank all the participants from Elgeyo Marakwet who have come here to give us their views about the direction the university should take. They have given us very useful ideas, but we are still collating those proposals and so on. We have heard that there is a need for this county, for example, to have a university, that there is a need for the wards, the constituencies and so on in this county to have TVET institutions. But most important, they have given us very useful ideas regarding the implementation of CBC. And the general feeling seems to be that, yes, there is a need for us to panel beat CBC as we move forward, but there is a general understanding and clarity that all of us need to play a role in educating our children, the parents, the community, and so on, because there is nobody else who can inculcate values and so on other than parents. But the community here has raised the question about the cost of implementing CBC, and this is something that we are going to be considering. They have raised the question of the number of teachers, the infrastructure within the county. And these are matters that, of course, they have given suggestions and given ideas on the way forward. So this has been extremely beneficial, and we are going to remain here the whole day Listening to ideas. I don't know if we will finish because there are so many people and all of them have very useful ideas. This county has given us two documents. One of them has been developed by a team of professionals within the county. That to me is very unique and it is very useful. We have also received another one from another team of adult education. Again, they have addressed this very well, and their view is that education never stops. So we must continue educating our people. So we begin with CBC, but we continue, we continue. Hata kama watu wana nywele nyeupe wanaendelea kulearn pia. Okay?
Mwisho, shughuli yenyewe ama mchakato wenyewe unatarajiwa kukamilika lini na ni kaunti ngapi ambazo umezuru kwa kufikia sasa?
Saa hii sisi zote ni watu 52 wa hiyo kamati. Tuko na group 10, kila group inaenda kwa county 5. Sasa sisi tumekuwa Turkana, sasa tumefika hapa Elgeyo Marakwet, tuna county zingine 3 tutaenda by 18th, no 12th, end of next week tutakuwa tumemaliza county engagements.
Asante sana.
Yeah.
Ndio mkutano ambao unafanyika katika eneo hili la Tambach, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo wadau pamoja na wananchi hasa wamejikusanya hapa ili kutoa maoni yao hasa kuhusiana na mustakabali wa CBC. Kutoka kwangu.